Karibu katika Hoja Mezani. Siku hii ya leo, hoja tunayoweka mezani ikiwa ni kuzungumzia sheria ya haki miliki Tanzania na namna basi ambavyo inaweza kuwa rafiki hasa kwa wasioona. Tukiwa hapa na wageni studioni, tunaye Emmanuel Simon ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama cha wasioona Tanzania. Pamoja naye tunaye Sekunda Asenga, mratibu idara ya wanawake, na Boaz Albani Msofe, yeye akiwa ni wakili, na niko na mwenzangu Goodluck Paul. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Naam. Tunazungumzia kuhusiana na sheria ya haki miliki Tanzania, namna ambavyo inaweza kuwa rafiki kwa watu wasioona, lakini kubwa zaidi kuhusiana na mkataba wa Marrakesh ambao unatoa sasa kama fursa hivi kwa watu wasioona kupata nafasi ya vile vitabu na machapisho ambayo yanaandikwa kwa maandishi ya kawaida ambayo tunasoma kuwa sasa katika nukta nundu bila kuwepo kwa vile vizuizi ambavyo tumevizoea, mathalan kupata ridhaa labda pengine mtu aliyeandika kitabu na vitu kama hivyo. Najua mmeshiriki katika huu mchakato wa kuhakikisha kwamba huu mkataba sasa unakuwa rasmi katika sheria za Tanzania ili uweze kutekelezwa. Tuambie kwa ufupi kabla tujaja kwenu, tuanze na wakili Boaz Albani Msofe. Tuambie kuhusiana na huu mkataba na namna ambavyo unarahisisha watu wenye ulemavu wa kuona kuweza kupata machapisho ama kusoma vitabu kwa kutumia nukta nundu.
Asante sana. Marrakesh Treaty, lengo lao kubwa walikuja kuaddress tatizo ambalo ni wanaliita the World Book Famine, kwamba kukosekana kwa material ama kwa vitabu kwa watu wasioona na watu wenye ulemavu mbalimbali. Kwa sababu kwa mujibu wa research ya WBU, World Blind Union, walisema kwamba 1% mpaka 7% ya watu milioni 285 wenye ulemavu ambao 90% wanaishi kwenye mazingira magumu hawapati access ya vitabu kuweza kujisomea. Kwa wao kupitia WIPO, World Intellectual Property Organization, wakasema kwamba ili tuweze kutatua hili tatizo kuna namna ambayo tunaweza tukafanya, ndo wakaja sasa na idea ya Marrakesh Treaty ambao lengo lao kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba katika kila member state wa WIPO na ambaye ameratify hiyo nani Marrakesh Treaty ana implement sheria zake za ndani kuweza kuhakikisha kwamba kuna exception ama kuna limitation, yani kuwe na limitation katika hakimiliki na haki shirikishi ziweze kuwekwa kwenye mfumo ambao hawa watu wenye disability yoyote ile waweze kuvi access na waweze kuvisoma ili iwe rahisi kwao kupata elimu kama watu wengine wanavyoipata elimu. Kwa ndio lengo kubwa la Marrakesh.
Asante sana wakili msomi. Kwa upande wako Emmanuel Simon ambaye ndiye katibu mkuu ama mtendaji mkuu wa chama cha watu wasioona Tanzania, baada ya kupitia huu mkataba na mambo yaliyomo na sasa tunakuja kuona namna ambavyo unaweza ukatumika hapa Tanzania, ni vitu gani ambavyo mmeviona humo ndani kwamba vinawafaa watu wasioona?
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote nitoe shukrani kwa kituo cha Azam kutupa nafasi hii. Tulikuja hapa 2019 kabla ya mkataba kuridhiwa. Lakini leo tunakuja mkataba umeridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais ameshawekea saini na nchi ni mwanachama. Na ndio maana sasa tupo kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya haki miliki kama alivyosema wakili hapa, iendane na matakwa ya mkataba na irahisishe upatikanaji wa vitabu.
Ndio.
Kwenye mkataba vitu ambavyo tunaviona ni vizuri ni kwamba kwanza mkataba kama alivyosema wakili unalenga kuondoa uhaba wa vitabu kwa watu wasioona. Na labda tunasema hivyo ni kama kwa kubana sana, lakini kwa uhakika wake unataka kuondoa uhaba wa vitabu kwa watu wanaoshindwa kusoma maandishi ya wino. Kwa hiyo wasioona ni sehemu, lakini yapo makundi mengine ambayo yanashindwa kusoma maandishi ya wino ambao watanufaika na mkataba huu. Kwa hiyo kizuri utaongeza upatikanaji wa vitabu, utaondoa shida. Lakini kizuri utabainisha mamlaka, kwa sababu tutakuja kuingilia kazi za watu na hizo ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuweka mamlaka zitakazofanya uzalishaji huo bila kutoa huduma hiyo kibiashara. Kwa hiyo zitabainishwa mamlaka zile. Lakini kama alivyosema wakili hapa, kutakuwa pia na vizuio, limitations, kwamba tutakapobadilisha sheria yetu haitakuwa holela.
Italinda kazi zile pia zisiingie kwenye mikono haramu. Kwa hiyo wazalishaji watabainishwa, lakini wasiopewa mamlaka yale watazuiliwa wasizalishe. Lakini inataja kazi zenyewe. Tunaposema vitabu fikivu ni vipi? Tumetaja moja tu ya Braille, lakini mkataba unatambua haki nini mifumo mingine mitatu zaidi, kwamba tutakuwa na vitabu vya mfumo wa sauti recorded, lakini tutakuwa na vitabu vya maandishi yaliyokuzwa kwa sisi wasioona, wale ambao bado wana vision kwa kiasi chake, wakiwemo na albino. Lakini utazungumza kwa teknolojia ya habari siku hizi, digital books. Hiyo, kwa hiyo tutakuwa na aina nne za mifumo ambayo inafanya vitabu viwafikie watu. Braille, digital, audio na large print.
Asante sana. Sasa tunarejea hapo kwako mtazamaji, tunazungumza kuhusiana na sheria ya haki miliki Tanzania inavyoweza kuwasaidia watu wasioona, na tunaona matumaini sasa kwamba watu wasioona na wenyewe wanaweza sasa kupata ile fursa ya kupata vitabu na machapisho mbalimbali kama ilivyo watu wengine. Unaweza ukatupigia simu hapa studioni kutuuliza swali ama kutoa maoni yako kuhusiana na mjadala tulionao hapa ukitumia nambari ya simu ya 0746 176072, 0746 176072.
Naam, good luck. Na turejee sasa kwa upande wake Sekunda Asenga kupata kufahamu labda kabla ya sheria hii kupitishwa hali ilikuwaje hapo awali kwa upatikanaji wa vitabu ama namna mbalimbali ya watu wasioona kuweza kufikia kusoma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya hapo hali ilivyokuwa, labda nijichukulie mfano mimi. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Buguruni, na hiyo shule haina wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo vitabu pale hakuna kabisa. Namshukuru mwalimu mkuu wangu alinitafutia mtu, kwa hiyo kile kitabu nikakichapa chote ambacho somo lake nafundisha mimi. Lakini shida kubwa inakuja pale ambapo ninapoandaa nukuu za somo, nikikuta tu kidogo nimekosea kuandika neno, siwezi kuendelea tena kwa sababu sijui ni nini. Ni mpaka nimtafute mtu nimuombe, hebu nenda kwenye kichwa cha habari fulani, soma hapa, soma hapa, soma hapa, mpaka nilifikie lile neno ndo nijue ni kitu gani, ndo niendelee. Kwa hiyo kwa hali ya sasa bado ni mbaya, kwa sababu bado tunahitaji usaidizi mkubwa. Alafu kwa hali ya sasa pia, kwa mfano nilivyokuwa nasoma mimi sekondari, tulikuwa tuko kwa wanafunzi kama 6 darasani.
Ndio.
Tunasomewa na mtu mmoja. Huyo mtu ana kopi ubaoni kama kawaida, anakuja ananisomea mimi. Zile za kwangu mimi unachukua wewe unazikopi. Za kwako wewe anachukua mtu mwingine, mpaka watu wote 6 wanaisha. Sasa kumbuka kwamba yule wa kwanza inawezekana ana makosa, nimeyakopi. Na mimi niliyekopi kwake nina makosa yangu, wewe utayakopi. Na wewe una makosa yako na yule mwingine atayakopi. Kwa hiyo mpaka yule mtu wa sita mwisho wa siku unakuta ana kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo tumesoma katika hali hiyo. Kwa hiyo hali ya sasa ndivyo ilivyo.
Naam. Turejee kwa wakili Boaz, katika mtazamo wa kisheria. Sasa hivi tunaona mkataba ni mkataba ambao ni wa kimataifa, lakini unarasimishwa na kuingia kwenye sheria za Tanzania. Tuambie itakapoanza kutumika, pengine ni vitu gani ambavyo vinatarajiwa kubadilika kisheria ambavyo vitawapa fursa zaidi ama kuwapa haki zaidi watu wasioona hasa katika kupata huduma ya kusoma vitabu na machapisho mbalimbali?
Cha kwanza kabisa kama alivyosema katibu hapa, Marrakesh inakuja hapa Tanzania kwa vile tumeshaipokea, inabidi sasa sheria yetu ya haki miliki na haki shirikishi ya mwaka 1999 iweze ku incorporate au mabadiliko, kwamba kuwe na ile limitation kwamba sheria inasema kwamba hauruhusi wewe kutoa kopi ama kufanya reproduction yoyote ya kazi ya sanaa ya mtu kama kitabu au kama ni. Lakini sasa hiyo Marrakesh ikisha kuwa implemented, ikiingizwa kwenye hiyo sheria, ikiwa ikifanyiwa mabadiliko, kwa maana yake itaweka exception ama itaweka zuio kwamba kukiwa na mahitaji maalum ya watu wenye uhitaji maalum, hiyo kazi ifanye nini, iweze kuzalishwa ili kukidhi mahitaji ya hao watu. Kwa maana yake kitakachosaidika zaidi ama msaada utakaotokea ni kwamba kutakuwa na responsible authority ambayo itakuwa na mamlaka ya kutoa hizo kopi kwa ajili ya nukta nundu, kwa ajili ya kama ni audiobooks, kama ni nini, kama alivyosema katibu, ili sasa waweze kupata elimu kama watu wengine wanavyoipata elimu. Kwa hiyo msaada mkubwa ni katika kubadilisha nini sheria yetu iweze Kuwakodi hiyo opportunity kwa watu.
Mkataba umeridhiwa na Bunge na Rais amesaini. Mchakato wa kufanya mabadiliko kwenye hii sheria ya haki miliki pengine unatarajiwa kuchukua muda gani kwa uzoefu wako kwenye ile michakato ya
Michakato kwa sababu tayari tumeshaipokea, inabidi sasa iende kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kufanya sasa revision kwenye sheria, kwa sababu mchakato utakuwa ni wa muda mfupi, kwa sababu sio sheria mpya. Ni miscellaneous tu amendment ambayo itafanyika kwenye sheria ya hakimiliki na haki shirikishi, Copyright and Neighboring Rights Act, ambayo sasa ndo itaweka hayo mabadiliko. Uzuri ni kwamba Marrakesh sio kama treaty zingine. Treaty zingine yenyewe kama yenyewe inakuwa sheria moja kwa moja. Kwa Marrakesh inatoa guideline kwa nchi wanachama kufanya nini? Kufanya mabadiliko kwenye nchi zao. Ndo kama hivyo. Kwa maana yake mabadiliko nitakuwa tuyafanye sisi hapa ndani kwenye sheria zetu. Kwa maana yake mchakato nadhani kwa juhudi za katibu hapa na chama chake, nadhani mchakato utachukua muda mrefu sana. Ukifika tu kwenye mamlaka zinazohusika za kufanyia revision ya sheria zetu, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana. Na nikukumbushe mtazamaji kwamba unaweza kutupigia simu hapa studioni ukiwa unatumia nambari yetu ya simu 0746176072 uweze kuuliza swali ama kutoa maoni yako, kushiriki mjadala ambao tuko nao hapa kuhusiana na sheria ya haki miliki Tanzania na namna ambavyo inaweza kuwa rafiki kwa watu wasioona, tukizungumzia pia mkataba wa Marrakesh ambao unaleta fursa sasa machapisho mbalimbali kuweza kutengenezwa katika mazingira ambayo yanawezesha watu wasioona kuweza kusoma vizuri kabisa. Katibu, wakili hapa ametuambia itachukua muda mfupi, na mpaka sasa hivi pengine ni hatua gani ambazo zinafuata?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda cha kushukuru kwamba huu ni mkataba ambao wataalamu wanasema uliridhiwa wote. Hakuna, wanasema no reservation. Hakukuwa na kitu kilichoachwa. Kwa hiyo ulipita wote. Na nieleze kwamba kweli mchakato tulishaanza, kwa sababu kama nilivyosema mkataba ndio uliridhiwa 2019 kwenye bunge la Septemba na rais amewekea mkono au kuweka sahihi yake kwenye azimio lile Januari mwaka jana, na sisi tulianza pilikapilika za kubadilisha sheria mwaka jana mwezi Februari.
Ndio.
Tulishaanza kwa kushirikiana na COSOTA ambao ndio wenye dhamana ya sheria hii. Tulishaanza kukusanya maoni.
Ndio.
Tukaendelea kuyaboresha. Kumekuwa na vikosi kazi hapo katikati vinakaa na kuvidurusu yale maoni kwa wanasheria wa COSOTA, wa Wizara ya Viwanda mwanzoni, Wizara ya Habari siku hizi, kwa sababu COSOTA ndio imehamia kule.
Ndio.
Na hata watu wa Wizara ya Sheria yenyewe. Lakini pia tumefanya mikutano na ya mashauriano na watu wa COSOTA wenyewe, watu wa Wizara ya Habari. Tulienda mpaka kwa CPD, yule mchapaji wa misaada ya serikali. Kwa hiyo kwa juzi nafikiri wiki iliyopita tulienda Wizara ya Habari kufuatilia kwamba, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na matarajio kwamba mabadiliko yale yangewasilishwa kwenye bunge la Novemba lile lililokuwa linaanzisha serikali mpya hii ya awamu ya pili ya Mheshimiwa Magufuli. Lakini wakasema bunge lile halina ratiba ya miswada. Tukawa na matumaini ya Februari. Wakaja wakatuambia pia bunge la Februari mwaka huu halikuwa na fursa miswada. Hata tukafikiria labda lile la Aprili Juni, na lenyewe wamesema halina. Kwa sasa matumaini yameenda kwenye bunge la Septemba 2021. Sasa lengo la kuja hapa pamoja na mambo mengine ni kuendelea kufahamisha umuhimu huo wa kuwa na mabadiliko hayo, lakini kushawishi vyombo ambavyo vinahusika vishirikiane na Wizara ya Habari ili tukamilishe ikiwezekana kweli mwezi wa 9, kwa sababu kama tunavyosema kuna shida ya upatikanaji wa vitabu. Kwa sasa ni kama wasioona tumebanwa kufikiri braille tu ndio chanzo cha maarifa na habari. Lakini nimezungumza hivi vyanzo vingine vitatu, audio, digital. Tena sasa hivi ni kama watu tunapenda zaidi digital books. Kwa hivyo Na audio books.
Na audio books.
Kwa hivyo tunafikiri kwamba iwezekane mwezi wa 9 bunge kukamilisha ili tufurahie matunda ya Marrakesh.
Vipi kuhusiana na baada sasa hii ya sheria kubadilika, labda unaweza ukazungumzia tuna uwezo kiasi gani wa kuweza kuchapisha vitabu hivi ambavyo ni fikivu hasa kwa watu wenye uono hafifu ama kwa watu wasioona, kwa upande wako Sekunda?
Asante sana. Baada ya hii sheria kupitishwa, naona tuna uwezo kwa sababu kuna mashirika ambayo tutayasaini kufanya hiyo kazi ya kututolea hivyo vitabu, na watatoa sio kwa kuuza, ni kutoa kama kwa kufanya huduma. Wanatakiwa watoe na wasiuze. Kwa hiyo mashirika mbalimbali yatatusaidia kutoa hivyo vitabu kwa kutuhudumia. Kwa hiyo natumaini kwamba vitakuwepo vingi na vitabu kama hivyo vikitolewa, kwa kweli natumaini elimu kwa mtu asiyeona itapanda na vile vile vitabu vitakuwepo vingi. Kwa hiyo tutasoma kwa urahisi na uelewa utakuwa mkubwa, na elimu kwa mtu asiyeona ikipanda, kwa kweli ni elimu, ni mkombozi kwake.
Katibu, unataka kuongezea jambo?
Kwa kweli nitaka niongezee hapo kidogo tu kwamba kama tulivyosema, mkataba unasema kubainishwe authorized entities au mamlaka zitakazokuwa zimeidhinishwa. Kwa hiyo sisi nafikiri kadiri ya hiyo rasimu ya sheria ambayo tunawasilisha tumesema tuna taasisi ya elimu ambayo ndio yenye dhamana ya mambo ya vitabu.
Ndio.
Na wana kiwanda hiki kilichoko hapo shule ya Uhuru, Braille Press. Kwa hiyo kwa uzalishaji wa vitabu vya Braille wale ndio watakuwa na dhamana hiyo, na bahati nzuri sasa hivi wanaendelea kukiboresha. Hapo katikati kilikuwa chini ya ufadhili wa watu wa nje, lakini sasa hivi serikali nafikiri imeongeza mchango wake pale, wanazidi kuboresha teknolojia na kabajeti nafikiri kataboreka. Kwa hiyo watazalisha, lakini tumesema pia sisi chama cha wasioona na tumeomba marafiki fulani ambao ni sehemu ya watu hawa World Intellectual Property Organization. Kuna watu wanaitwa ABC, Accessible Book.
Tarejea kwako hapo, tupokee simu ya mtazamaji wetu.
Tupokee simu ya mtazamaji wetu tukiwa tunazungumzia sheria ya haki miliki Tanzania na namna inavyoweza kuwa rafiki kwa wasiona. Kwenye line ya simu, karibu tuambie majina yako na unatokea wapi?
Asante sana Hida Foya na Good Luck. Nazungumza nikitokea Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Bakari Kiwango.
Karibu Bakari kwa ajili ya swali ama maoni.
Asante sana. Kwanza napenda kuwapongeza kwa mchaka mchaka huu wa kipindi cha Morning Camp hata katika kimarket ambapo tunayo ya leo, na wataalamu wetu wanaendelea kubadulia kile kile ambacho kwa wanakiona. Nilisikia mzee wetu hapo akizungumza na naye akija akikazia mkazo kwamba wanataka mkataba huu wa Marrakesh uwe umekamilika kunako mwezi wa 9, akitegemea bunge lipitishe na sawa kama ambavyo amezungumza hapo mwanzo. Nataka kujua penginepo ni mchakato ambao kwamba unaweza ukachukua muda zaidi au ukapinduka mpaka akaja kwamba hili jambo limekamilika. Kwa kipindi hiki ambacho kuwa tunaendelea kusubiri hapo, wana mtazamo gani wa kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto wakati tukisubiri hadi mchakato uweze kukamilika? Kwa kipindi hiki kuna gani kwamba wanaweza kufanya ili kuwasaidia hata kwamba wanaendelea kusoma wakawa wanapata elimu yao.
Asante sana Bakari kutoka Buguruni kwa swali lako. Bila shaka basi litapata kujibiwa hapa na kutolea ufafanuzi, akiuliza kuhusiana na mchakato gani basi unafanyika sasa kuweza kutatua changamoto wakati tunasubiri hilo likielezwa. Karibu Emmanuel Simon, umalizie pale ulipoishia.
Asante, mimi nimshukuru mtazamaji na jinsi alivyojali kufuatilia haya. Kwa sasa nafikiri kama Mwalimu Sekunda alivyosema, juhudi ambazo zinaendelea ni kwamba kwa sasa tunatumia marafiki kutusomea vitabu vile na kwenye maeneo ya mashule wakati mwingine shule inamwasaini mwanafunzi anayeona awasomee wale wasioona.
ndio
Na labda hata kwenye mashule walimu wakati mwingine mkuu wa shule anaweza akamuomba mwalimu fulani amsaidie mwalimu mwingine asiyeona. Lakini juhudi zingine kwa sasa kiwanda cha kuchapa maandishi ya wasioona kinachapisha. Ni kweli labda kinakiuka sijui, lakini kinachapisha nakala chache za Braille lakini ndio hivyo hazitoshi. Na kuna vitabu ambavyo pia havijawekewa zuio sana. Mtu hajaweka hiyo sheria kwamba usinakili usibadili. Kwa hiyo vile bado tunaweza kuvipata Kirahisi. Anayetaka kurekodi, siku za nyuma hata shule zilikuwa zinanunua radio cassette, tape recorder, wanaturekodia. Na saa hizi kwa sababu teknolojia imesogea kama tulivyosema, wapo watu wanaoweza kutumia simu na labda kompyuta, wanaweza wakasoma hivyo vya kidijitali kwa kuweka zile screen readers. Kwa hivyo ni juhudi zinazoendelea na juhudi zinazoendelea. Tunashukuru Wizara ya Elimu wanatoa pia mafunzo ya kompyuta, na hata hivi karibuni walikuwa na mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa msingi hapo Kipawa. Walikuwa na awamu mbili, lakini mwaka jana pia walitoa mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa sekondari. Lakini sisi Chama cha Wasioona pia tumefanya hizo program za mafunzo ya kompyuta tangu 2011, na hata tukapata wataalamu ambao hata wanaisaidia sasa wizara kuwafundisha wengine. Kwa hizo ni juhudi zinazoendelea kuwashawishi watu kwenye hizi simu za tachi kuweka hizo program za sauti ili ziwawezeshe kusoma vile ambavyo havijazuiliwa.
Sawa kabisa. Tunaongelea kuhusiana na mchakato ambao ni wa kisheria, na mchakato wa kisheria unakuwa na vitu vingi ambavyo pia vinashirikisha wadau wa masuala ya sheria. Mchakato kama huu unapokuwa unaendelea, umetuambia unafika ofisi ya AG kwa ajili ya kuendelea na huo mchakato ambao unafuatia. Ushirikishwaji wa wadau wa sheria na wadau wa swala husika unakuwa kwa kiasi gani?
Sheria kama ulivyosema lazima ipite katika washikadau wengi wengi na wadau wanaohusika. Kwa hiyo kama ikafika kusoma kwenye mswada bungeni, kabla haijasomwa inabidi ichapishwe kwenye government notice, gazeti la serikali, then inasambazwa kwa wadau mbalimbali kutoa maoni. Kwa hiyo kama sheria ya mabadiliko ya copyright itafika bungeni, itasambazwa kwa mfano mashirika mbalimbali kama chama cha Wasioona lazima waipate waweze kutoa maoni yao kabla haijapitishwa na bunge. Labda chama cha mawakili lazima ipite, sisi kwetu lazima ipite tutoe maoni yetu kabla haijawa sheria. Hata mwananchi pia ambaye anaweza ku access government notice, unaweza ukaingia pale uka access kwenye mtandao wa bunge ukaweza kuisoma ukatoa maoni yako. Kwa hiyo maoni yale yote kwa pamoja sasa ndo yanakuwa incorporated, ndio sheria sasa inakuja kutoka. Kwa hiyo sio kwamba inakuwa tu ni ya watu wachache, ni watu wote ambao wanakuwa directly affected na nini na hicho kitu.
Asante sana Boaz Msofe. Tunazungumzia kuhusiana na wa mabadiliko ya sheria ya haki miliki, namna ambavyo wanaweza kuendana na kuwasaidia watu ambao hawana uwezo wa kuona ama wana uoni hafifu kuweza kupata machapisho mbalimbali ama kusoma vitabu mbalimbali. Na nikukumbushe tu kwamba unaweza kutupigia simu kushiriki nasi mjadala ukitumia nambari ya simu ya 0746 176072 ukatuuliza swali ama ukatoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakijadili hapa. Tunao watu ambao wameweza kufikia hatua kubwa sana ya maarifa na hata hatua kubwa sana ya kielimu. Wengine ni madaktari wa falsafa, maprofesa duniani na kadhalika. Hapa Tanzania pia tunao watu ambao wamesoma mpaka ngazi kubwa zaidi, na tunajua katika mchakato wa kusoma huko unapitia vitabu vingi sana. Nazungumzia tu kama kina Dr. Amon Mpanju ambaye ni naibu katibu wa wizara. Tunamzungumzia mtu kama katibu hapa, ni mtu ambaye haoni lakini Ni mwalimu.
Mwalimu.
Tunamzungumzia mwalimu hapa pia. Ambao mmeweza kufikia katika hatua hizi, changamoto ilikuwaje na mliwezaje kuhimili hizo changamoto mpaka kupata kuyasaka hayo maarifa na kufikia hatua ambayo mmefikia? Nianze na mwalimu.
Asante sana. Kwa kweli tumesoma kwa shida sana na kikubwa ni ile kumwomba mtu akusomee na kuwa mnasoma kwa group, kwa discussion. Kwa hiyo hata kama zile notes mimi bado sijazipata, lakini mwenzangu ambaye ana uwezo wa kuandika ubaoni anakuwa nazo. Kwa hiyo tunasoma kwa pamoja. Kwa hiyo sisi ni vingi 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 ilikuwa ni kwa kusaidiwa. Ni kusaidiwa na pia kutia bidii kwamba ukisaidiwa sasa zingatia. Usipozingatia ndio huwezi tena kupata pahali pengine popote. Kwa hiyo ni tumesoma kwa shida, lakini ni bidii na kubwa sana ni usaidizi.
Kwa upande wako katibu, ilikuwaje?
Asante. Ni kweli kama anavyosema Mwalimu Sekunda, usomaji wetu kweli ulikuwa ni wa kutegemea watu. Lakini cha pili ni kwa kufanya juhudi, kwa sababu kwa mfano ilikuwa inatokea mambo mengi yamefundishwa asubuhi.
Ndio.
Sasa saa za jioni, mimi nakumbuka mimi nisoma Mpwapwa Sekondari, wakati wanaenda kwenye kazi za mikono, sisi sasa tunaanza kusomewa yale ambayo yalifundishwa.
Dodoma Ndio.
Na kwa kiwango kikubwa kweli tumeishi kwa notes.
Kwa mfano hata yale vitabu ya literature au ya fasihi ambao unapaswa usome wewe. Sisi tulikuwa tunasikiliza summary kama alivyosema mwalimu hapa kupitia zile makundi ya discussion. Kwa hiyo unapata tu ni kama ka frame ka jambo hilo, lakini kwa undani hupati muda wa kusoma. Nimekuja chuo kikuu, shida ilikuwa ni ile pale, ni kweli labda kulikuwa na watu wanalipwa wanaotusomea, lakini bado ukimtegemea mtu siku nyingine umekubaliana haji, kwa hiyo unakuta muda umepotea. Kwa hiyo tumesoma kwa shida, lakini kweli tulifanya juhudi hizo za kutenga muda wa ziada ili kwa mfano hata chuo kikuu ilikuwa kwa sababu sawa unasomewa, lakini kwa kiwango kikubwa tulikuwa tuna rekodi.
Inatia hamasa sana. Katibu, tarejea hapo, tupokee simu ya mtazamaji wetu kwenye line ya simu. Habari za asubuhi, tuambie unaitwa nani na wapiga simu yako ukiwa wapi? Tafadhali jaribu kupunguza sauti ya runinga yako tuweze kusikilizana vizuri.
Majina yangu naitwa Yusufu, natokea Dodoma.
Ndio, karibu sana Yusuf.
Okay, nashukuru sana. Mimi ni awali ya yote naomba niwapongeze viongozi wa Chama cha Wasioona Tanzania kwa kuja na mada nzuri kabisa. Yaani mimi nitaka nichangie kuhusiana na hali halisi ya usomaji kwa wasioona kwa ujumla. Ukiangalia kwa sehemu kubwa wasioona wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa sana ya katika suala zima la kupata machapisho ya nukta nundu. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba ambayo nilikuwa nataka niwaulize labda wana gani za kuharakisha huo mchakato, kwa sababu mchakato unapozidi kuchelewa ndugu zetu wasio na watazidi kupata tabu zaidi. Wanatumia mbinu gani katika kuharakisha mchakato?
Asante sana Yusuf, nakushukuru sana kutoka pale Dodoma. Katibu Yusuf anauliza ni kitu gani kinafanyika kuharakisha mchakato?
Asante. Nafikiri mbinu tunayofanya mojawapo ni hii ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari tukijua vinawafikia wengi. Kama nilivyosema, kwanza kufahamisha umuhimu wenyewe. Watu wote waone kwamba watu hawa wameishi maisha ya utegemezi, watu hawa wanataka waishi maisha ya kujitegemea. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini la pili ndio tunazungumza na wafanya maamuzi. Kama nilivyoonyesha, tumefanya mikutano na mawaziri, makatibu makuu ili kuona kwamba wanatusaidia kufanikisha jambo hili. Lakini jibu pia, kuna swali ulimuuliza wakili hapa kwamba ushirikishwaji ni mzuri kiasi gani.
Wadau.
Niseme pia katika juhudi zetu tumewashirikisha pia wachapaji na wauzaji. Kimsingi tungependa kila mtu ambaye anaguswa na mswada huu aridhike, ili tutakapoenda kwenye mabadiliko asitokee mtu anasema hili lilifanywa bila mimi kujua. Na tulipoenda nakumbuka kwa huyo mchapaji wa miswada ya serikali SPD alisema watu wa Wizara ya Habari wahakikishe kabisa kwamba hakuna mashaka yeyote mnapoleta mswada huu.
Ndio.
Kwamba wawe wadau wote wamejua na wameridhia. Tutakapokuwa tunasogea mbele kuupeleka bungeni wataunga mkono. Na kama alivyosema wakili hapa, bunge huwa lina wanasema public hearing. Watakuja kuweka mswada kabla haujaingia kabisa bungeni, kamati ile ambayo ni related na jambo hili, nafikiri huduma za jamii, watawasikiliza watu ambao watakuwa na kitu cha kusema, cha kuboresha, cha kukosoa ili baadaye uingie. Kwa hiyo tunafanya juhudi zozote na kutafuta uungaji mkono wa kutosha ili kuona kwamba tunafanikiwa kwa wakati tuliotaja.
Tukiwa tunahitimisha pia, labda tufahamu pia ni upi wito wenu kwa jamii hasa katika kutoa mchango wake katika masuala haya mbalimbali, hasa tukiwa tunajikita katika sheria ya hakimiliki Tanzania na namna basi ambavyo inavyoweza kuwa rafiki hasa kwa wasioona. Tukianza kwako Sekunda.
Asante sana. Wito wetu kwa jamii ni kwamba waendelee kutuunga mkono kwa hili jambo tunalolifanya, na vile vile hayo mashirika ambayo yatachaguliwa au tutakayoyaomba, tunaomba watusaidie kwa moyo mmoja Kutoa hivyo vitabu vya ambavyo ni fikivu kwa watu wasioona na kwa wengine ambao hawawezi kutumia maandishi ya wino.
Asante sana.
Na vipi kwa upande wako Emmanuel Simon kama katibu mkuu wa chama cha wasioona Tanzania?
Asante sana. Kwanza ninaomba hizi mamlaka ambazo zitahusika na kukamilisha zitusaidie tukamilishe, kwa sababu kama tulivyosema tunahitaji tuondoke kwenye utegemezi, tuboreshe utoaji wa elimu, tuongeze upatikanaji wa habari. Kwa hiyo watusaidie, lakini na jamii zione umuhimu huo na wale ambao watakuja kupewa mamlaka ya kuzalisha basi waje wafanye wajibu huo vizuri.
Asante sana. Upande wako wakili, tumalizie na wewe.
Mimi kwa upande wangu ningesisitiza kwamba haki ya elimu ni haki ya watu wote.
Sawa kabisa.
Haki ya watu wote, uwe ni mlemavu uwe sio mlemavu. Hata sera ya elimu na ya maendeleo ya walemavu ya mwaka 2004 inatambua hicho kitu, inasema kwamba mtoto na mtu yoyote katika umri wowote ana haki ya kupata elimu hata katika ulemavu wake. Kwa hiyo zile juhudi za Marrakesh, juhudi za chama cha wasioona hapa na katibu na Mwalimu Segunda zisiwe turned in vain, kwamba zifanyiwe kazi na serikali, kilio cha wananchi kiweze kusikika na pia wananchi wote waweze kupata awareness kwamba ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba watu wote wanapata elimu kwa usawa na haki sawa kwa wote.
Asante sana Boaz Albani Msofe huyo wakili, lakini pia tuko na Sekunda Senga, mratibu wa idara ya wanawake chama cha watu wasioona, lakini pia Emmanuel Simon, katibu mkuu chama cha wasioona. Asanteni sana na karibuni sana kwenye Morning Trumpet wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na sheria ya haki miliki Tanzania na namna ambavyo inavyoweza kuwa rafiki kwa watu wasioona. Mimi naitwa Goodluck Paul nikiwa na mwenzangu Hilda Foya, na kwa mapumziko ya takriban dakika 5 hivi tutarejea hapa kwa ajili ya mbilinge za michezo sehemu ya pili.